Na ripoti hapa kutokea mkoani Arusha ambapo Julai 22, 2024 Mwenge wa Uhuru unataraji kuingia hapa mkoani Arusha kwa ajili ya kutembelea miradi mbalimbali ya maendeleo. Mkuu wa wilaya ya Arusha Felician Mtahengerwa akizungumza na waandishi wa habari amesema kwamba mwenge huo utatembezwa kilomita 86 huku kutembelea miradi mbalimbali yenye thamani ya zaidi ya bilioni 18.
Mwenge wa Uhuru ni moja kati ya tunu za taifa letu. Tarehe 22 mwezi wa 7 2024, Mwenge wa Uhuru utakuwa katika jiji letu la Arusha. Ukiwa katika jiji letu la Arusha, Mwenge wa Uhuru utatembea kilomita 86.5 na utapitia miradi 10 yenye thamani ya bilioni 18.2 katika mchanganuo ufuatao. Miradi mitatu yenye thamani ya bilioni 15.4 itawekewa jiwe la msingi. Miradi miwili yenye thamani ya milioni 889 na laki moja itazinduliwa, na miradi mitano yenye thamani ya bilioni 1.9 itatembelewa. Ndugu wananchi, fedha hizi ambazo zimechangia katika miradi mbalimbali ambayo imepitiwa na Mwenge ziko katika mchanganuo ufuatao. Fedha kutoka serikali kuu ni bilioni 8.0, fedha kutoka michango ya wananchi ni bilioni 6.8, fedha kutoka halmashauri ni milioni 951.7 na fedha kutoka kwa wahisani ni bilioni 2.5. Mwenge wa Uhuru utapitia tarafa zetu zote tatu, lakini utapitia kata 11 kati ya kata 25 ambazo tuko nazo katika jiji letu la Arusha. Kama tunavyofahamu, wakati mwenge unawashwa uliweka misingi mikuu minne. Msingi wa kwanza ni kuleta matumaini pale pasipokuwa na matumaini, kuleta upendo pale penye chuki, na kuleta heshima pale penye dharau, na kuhimiza maendeleo. Tumie fursa hii kuwakaribisha na kuwasihi wakazi wote wa Arusha tupokee Mwenge wa Uhuru tukiwa na furaha, shangwe na mbwembwe za kutosha. Na katika mkesha wa Mwenge tutakuwa na burudani kadha wa kadha. Tutakuwa na wasanii wetu mbalimbali, tutakuwa naye Joh Makini, tutakuwa naye Dogo Janja, tutakuwa naye Dulla Makabila, tutakuwa na kina Diparata, tutakuwa na bendi ya Toti na Sikinde pamoja na wasanii kibao wa ndani. Kwa hiyo niwakaribishe sana wananchi, tujitokeze kwa wingi tuweze kushiriki katika shughuli ya kukesha na Mwenge, kwani Mwenge ndio tupa heshima kama taifa. Mwenge ndio unazidi kutuimarisha na kutuunganisha na unazidi kuhimiza amani ya nchi yetu. Tuendelee kushirikiana kwa pamoja, tujenge taifa letu lenye amani na mshikamano. Asanteni sana na karibuni sana, tushiriki katika kupokea na kuisindikiza Mwenge wa Uhuru ukiwa salama na salimini. Na mkesha huu wa Mwenge tutakesha pale katika viwanja vya stendi ya Kilombero, stendi ndogo ya mabasi ya Kilombero, na kauli mbiu ya Mwenge wa mwaka huu inatuambia tunza mazingira, shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa ili kujenga taifa. Kauli mbiu kwa mwaka huu wa 2024 inasema tunza mazingira, shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa ili kujenga taifa endelevu.